Ni Kevin Msuya, naomba subscribe, naomba like, naomba comment, naomba bonyeza click hapo chini. Naomba ubonyeze click ya subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utaona video zangu nyingi ambazo nitakuwa naziweka za uhusiano na masuala ya fedha, uchumi, maendeleo na ni kivipi unaweza ukatoboa kimaisha tena kwa urahisi, kwa mpangilio maalum. So ni wewe mwenyewe kuwa kwanza kupata video zangu na uweze kujifunza mambo mengi yanayohusiana na masuala ya maendeleo. Vipi unaweza kuuaga umaskini? Leo ni fursa moja ambayo tunaizungumzia nzuri sana, inahusiana saikolojia ya utajiri na umaskini. Ni wewe mwenyewe kuweza kujitambua. Kuna saikolojia ya maskini na saikolojia ya matajiri. Hebu angalia, hebu chagua ni upande upi wewe upo. Jinsi utavyoangalia jinsi mambo ambayo yatavyoenda hapa hivi. Hebu angalia nitakavyomzungumzia tajiri na nitakavyomzungumzia maskini. Hebu jiangalie, jipime wewe mwenyewe uko katika level gani, na kama ni level ya maskini, hebu jaribu kufanya juu chini, hebu epuka hayo maswala. Hebu jaribu kuyapiga chini. Yapige chini, badilika. Na kama ni tajiri, ongeza kasi, ongeza bidii, ongeza nguvu zaidi ili uongeze kwa bidii. Jipongeze cha kwanza, afu jipe sifa, afu ongeza kasi ya jinsi ya kuweza kuendeleza utajiri wako. Leo tunamwanzia na utajiri. Tajiri kama katajiri saikolojia. Tajiri huwa anawekeza kwanza pesa yake. Hiyo ndio sifa ya tajiri. Tajiri pesa alionayo, yeye cha kwanza anachowaza kwenye mindset yake ni kuiwekeza ile pesa yake. Na ile pesa yake anaiwekeza mahali ambapo alipofanyia research, mahali ambapo anapatambua vizuri, biashara anayoitambua vizuri, mahali ambapo pana low risk, na kinachobakia sasa yeye ndo anachoenda kufanyia matumizi. Kwa hiyo ataenda kufanya uwekezaji ulio sahihi, uwekezaji ulio yakinifu, afu then ndio anakwenda kufanya matumizi kilichobakia kidogo. Huyo ni tajiri. Lakini ukimwangalia maskini, yeye huwa kawaida. Kwa kawaida kwa maskini, yeye pesa akipata, cha kwanza anachofanya ni matumizi kwanza. Akishafanya matumizi, tena matumizi ambayo hayana bajeti, matumizi ambayo ni ili mradi tu, Waswahili wanasema matumizi ya rafu. Hana bajeti yoyote, yeye anachowaza ni matumizi na kutumia pesa aliyoipata yote. Mpaka pale anajikuta hana kila kitu. Anakosa kitu cha kuwekeza, anakosa kitu chochote cha kwenda kuendeleza hata biashara yake. Kwa hiyo atajikuta anasimama pale pale mwaka hadi mwaka. Huyo ni maskini. Kwa hiyo jaribu kutofautisha hapo tajiri na maskini kisaikolojia. Hebu angalia wewe uko upande gani. Matajiri tena wao kama wao, matajiri huwa wana tabia ya kuendeleza na kutawanya vyanzo vyao vya mapato. Vyanzo vyao mbalimbali vya mapato huwa wana sifa wa kuviongeza. Kazi yake ni kuvitawanya sehemu mbalimbali, kila mahali, kila mara akiangalia fursa ilipo huwa anakwenda kuwekeza moja kati ya vyanzo vya mapato yake ili kuweza kuongeza kasi ya pesa yake kujizalisha. Huyo ndo tajiri, ndiye anacheza na vyanzo vya mapato, anaongeza. Akishawekeza vyanzo vya mapato vikiwa vingi, anaangalia sasa kipi chanzo cha mapato ambacho sasa kinaingiza pesa nyingi, ndicho atakachokipa kipaumbele hata katika kuongeza mtaji kwenye kile kipato. Huyo ni tajiri. Lakini ukimwangalia mtu kama maskini, maskini huwa cha kwanza anatulia. Ye mwaka hadi mwaka, biashara alionayo ni ile ile, ndani ya mwaka hakuna badiliko lolote, hajaongeza chochote, hajana chochote alichopanda pale. Huyo ni maskini huyo, mpaka anakuja kufilisika kabisa, mwaka, mwezi, nini, hana changes yoyote, hana badiliko yoyote, hana nyongeza yoyote. Huyo ni maskini. Lakini cha muhimu, hem, jaribu kutambua kwamba ili uweze kujibadilisha usiwepo katika grupu la maskini, tambua kwamba kama usithubutu kutumia kila pesa unayoingiza kutoka katika biashara yako. Kila pesa inayoingia, kila fedha unayoipata, eti wewe unaenda kuifanyia matumizi yoyote inayoingia kwenye biashara yako, unaifanyia matumizi. Huo ni ufujaji wa matumizi ufujaji na rafu ya matumizi ya pesa yako. So cha muhimu hapo, badala yake unachotakiwa ni nini? Save kiasi fulani cha pesa, then nenda kakiwekeze. Kakiwekeze kwenye biashara ambazo zina low risk na ni biashara za muda mrefu. Nenda kawekeze pesa yako hiyo hapo ambayo ulioipata. Sio kwamba unaifanyia matumizi wala bila hata mpangilio. Njia rahisi ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kuishi vizuri na pesa yako. Njia rahisi ambayo inakusaidia wewe kuweza kujitunza na kuitunza pesa yako vizuri na sahihi, na pesa yako ikaendelea ikawa murwa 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 kabisa. Na tukao igawe asilimia pesa yako uliyoipata, hebu igawe katika makundi matatu: 50%, 25% na nyingine 25%. Kipato katika kipato chako 50%, hebu jaribu kufanya isave hiyo pesa na iwe ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Kwa matumizi yale ambayo ni ya lazima tu, matumizi yale ambayo ni ya msingi, yale ambayo hauwezi kuyakwepa ndani ya familia yako. Malazi, chakula, mavazi, hakikisha unaenda kusave hapo. 25% nyingine, jaribu kusave pesa yako kwa ajili ya dharura. Dharura ipo kwa ajili ya familia yako na wewe, hasa afya yako, magonjwa na nini. Save kiasi kidogo cha pesa cha 25% kwa ajili ya kukusaidia wewe, hasa pale kwenye hali mbaya na dharura. Sasa 25% inayobaki hiyo ni kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya biashara yako, na biashara yako ile ambayo ina low risk, biashara yako ile ambayo unaitambua vizuri, biashara yako ile ambayo umeshaifanyia uchunguzi wa kutosha, biashara yako ile ambayo una ujuzi nayo vizuri. Nenda kawekeze pesa yako hiyo ambayo ni 25%. Kwa 25% matumizi ya nyumbani yale ambayo ni ya lazima sana, ambayo huwezi kuyakwepa hasa kwa familia yako. 25% kwa ajili ya dharura na kwa ajili ya kujali afya yako na jamii na familia na jamii yako kiujumla, na 25% nyingine ni ile kwa ajili ya uwekezaji na hasa uwekezaji wa kwako wa baadaye, hasa pale umeshazeeka. So cha muhimu, jaribu kuwa makini kwenye hiyo ili uweze kuishi na njia kirahisi zaidi na pesa yako. NB, haijalishi ni kiasi gani cha fedha ambacho unachotengeneza, wala haijalishi ni kiasi gani cha fedha ambacho unaingiza. Kinachojalisha sana ni kuhusiana ni jinsi gani unavyofanya kazi na pesa yako uliyoipata. Unafanyaje kazi, unaendanaje na kazi kikazi na pesa yako. Pesa yako inakufanyia kazi wewe. Pesa yako inakuzalishia pesa. Pesa yako inafanya kazi kwa ajili yako wewe, inakurahisishia kazi, inakurahisishia mambo. Hiyo ndio inachotakiwa ukijali. Kwamba sio kila inaingiza pesa tu unaona unaitumia, unaweka, unasave au unawaza. Hiyo pesa yako unaiwekeza katika kazi ambayo ikufanyie kazi kwa ajili yako wewe hapo. Hicho ndio cha muhimu unachotakiwa ukizingatie na uwe makini nacho. Jaribu pambana vya kutosha. Na siri ya maisha yako ya mbeleni imejificha sana katika utendaji wako wa kila siku. Huo utendaji wako wa kila siku, kazi unazofanya kila siku ndiyo inayojaji siri ya maisha yako ya mbeleni. Sasa tukiwaangalia matajiri au watu waliofanikiwa, wao hufanya kazi kila siku, kila mara wao wanafanya kazi, wanapambana, wanakaza kila mara, kila saa, kila sekunde, kila muda. Hata kulala ni muda mchache sana wanalala. Lakini sasa maskini yeye ukimwangalia kama maskini, yeye anafanya kazi mara chache sana. Hasa pale amehisi njaa, pale hana hela, pale ana shida, yeye ndo anaenda kufanya kazi. Yaani mpaka apate tatizo ndio anaona sasa yeye nikatafute kazi afu ndo nifanye. Na akishapata ile pesa anatulia tena mpaka aimalize ile pesa ndo akafanye tena kazi nyingine. Sasa unajikuta kwa mtu ambaye ana nia kuwa tajiri hawezi kufikia hilo lengo la utajiri. Lakini tajiri yeye kila muda, au anazo au ana hela, yeye anapambana muda wote. Muda wote kabisa. Maskini, yani maskini kawaida, maskini kwa kawaida yake, yeye mara zote huwa anafikiria pesa alionayo, huwa muda wote anaweka mawazo ni nini atanunua, ni nini ataifanyia matumizi hela yake, ataifanyia matumizi gani, ataifanyia starehe gani hela yake aliyoipata. Huku ukimwangalia mtu tajiri, tajiri yeye kwa kawaida yake huwa akipata pesa, cha kwanza anachofikiria ni uwekezaji. Na akimbili kuwekeza haraka haraka, anakwenda kujifunza lile jambo, anaenda kujifunza ile biashara ambayo anaenda kuifanyia, kuiwekeza. Anaenda kujifunza, anaenda kuisoma, anaenda kupata ujuzi. Akishaielewa vizuri, ndipo anaenda kuwekeza pesa yake kwa usahihi kabisa. Ndio maana biashara hela yake haiwezi potea kirahisi, hela yake itadumu na itajizalisha nyingi na nyingi zaidi. Kwa hiyo yeye anachoangalia risk ya biashara yake, awekeze hela yote au awekeze kiasi cha pesa, kiasi fulani cha pesa. So hapo jiangalie wewe mwenyewe sasa, upo kwenye grupu gani? Upo kwenye grupu la tajiri au maskini? Kwa kifupi, jinsi ulivyoelewa, jinsi nilivyoongea hapa, hebu jiangalie, jipime. Kama ni maskini, hebu badilika haraka sana, ila kama ni tajiri, big up na chukua tano, kula maisha. Ni Kevin Msuya, subscribe.